Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na ile taarifa ya moja kati ya aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na aliyekuwa mwenyekiti pia wa kanda Nyasa, mchungaji Peter Msigwa, baada ya kuweza kuona kumekuwa na kitu ambacho hakijaendelea hapa katikati, na Mbowe akamwambia kwamba akawa ameandika barua kuhusiana na hitaji kuweza kuona ni kwa namna gani basi mchungaji Peter Msigwa anaweza kumlipa kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania. Sasa hii imeweza kuonekana ni kwa namna moja ama nyingine, pia inahitajika kuweza kuona basi hiyo fedha inaweza kutoka, na la sivyo mambo mengine pia yataendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na uchafuaji wa taasisi yake pamoja na jina lake kwa ujumla. Hasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa X, mchungaji Peter Msigwa akaweza kumjibu Mbowe kuhusiana na kile ambacho kwa kinaendelea. Amesema hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekisema, alafu nitakusomea maoni ya baadhi ya watu. Amesema kumbe mwamba huwa analifuatilia, si walisema nipuuzwe, niliomba hoja zangu zijibiwe, na baadhi ya viongozi waandamizi wa Chadema wamesisitiza hoja zangu zijibiwe. Freeman Mbowe, waacha kunikumbusha kirafiki, tatizo la kisiasa linahitaji suluhu la kisiasa. Maneno ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa mchungaji Peter Msigwa alivyoyaandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, ambapo asilimia kubwa walio wengi wameonekana pia kuweza kunukuu na kuweza kutoa maneno ambayo si mazuri kidogo. Sasa nikusomee comment za baadhi ya wadau wakiwa wanaelezea kuhusiana hicho ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema ila tatizo la kisiasa linamaliza sana kisiasa, litulia dawa ikuingie, subiri kwenye hii kesi tuongeze jopo la mawakili ya kina Kibatala. Mwingine sema aisee, mbona yeye anakashifu wenzake wa CCM? Je, CCM akisema na wao walipwe, huyu jamaa atalipa shingapi? Mwingine sema Mbowe amesema mangapi ya uongo kuhusu serikali akiwa kwenye majukwaa ya kisiasa. Mzuka wa mkutano ni kusameana tu, siasa ni uongo mwingi. Mwingine sema ngoja akunyoshe kwanza pale Kibatala, pale Malia, pale atakuwa Mwabukusi. Mwingine sema yeye amlipe bilioni ngapi Rais Samia anavyomkashifu kila siku yeye na Lissu, aache njaa, akiambiwa ukweli ana mind kumbe. Mwingine anasema huyu ni mnafiki wa madaraka. Mwingine anasema kwamba ameisahau kuedit siasa kwamba zimekuwa ni za kichwara. Mwingine anasema mbona amewahi kushinda kesi. Mwingine anasema kumbe kupuuzwa kupo. Mwingine anasema unahitaji kuweza kuona haya yote yanakuwa ni mazito. Mwingine anasema haya ndiyo majibu sasa, kama hujui siasa Msigwa, si ulitaka kujibiwa au ulikuwa hujibu unachoomba? Muwe mnatuliza wataalamu wa hizi kazi wapi tunapoishia. Mwingine anasema bado hawajasema. Mwingine anasema hamna, hilo linatakiwa kumalizwa fedha baba, hamna kisiasa, lipa hela ya watu. Mwingine anasema Mbowe kajichanganya hapo, inawezekana ni kweli mtupu, ila ndio hivyo, mwiba umekaa. Yani akiona klipu za kiboko ya wachawi sahizi na mwenyekiti sijui kwa nini anacheka, utasikia kuzungusha zungusha ngumi pamewaka kinomanoma. Msigwa amejua kumwaga mboga hadharani. Mwingine anasema hivi bado tuna watu wanaamini wanasiasa walimsema Lowassa we, mwisho akapewa pesa akamvuta akamsifia akamweka agombee urais. Leo wanashambuliwa wao wanakimbilia mahakamani. Mwingine anasema kila mkutano wa Msigwa ni kumsema Mbowe na kuchafua, ana ajenda zingine, kwa hiyo yeye anataka Mbowe akae kimya. Kibatala, huu ndio wakati wake wa kubeba begi lenye mafaili, tumnyoshe huyu jamaa. Mwingine anasema tumeongea ujinga wako kuchafua mtu, angalia kujua kubiza uongo. Ukitaka kuwafurahisha CCM baada ya kushtakiwa unasema ujibiwe kisiasa. Mwisho wewe, kuna kijana alichapa picha ya rais kule Mbeya akashtakiwa na mwisho mmemtaka, wakati magazeti yapo mengi. We picha vipi kijana ambaye umekuwa ukilalamika huko? Lakini mwingine anasema kwamba Rais Samia angekuwa kama wao, nadhani wao wanaharakati wote wangekuwa wamezoea jela, maana Chadema ndio inaongoza kumzushia rais maneno ya uongo na uchochezi. Wao wameshaambia ukweli kidogo, wamekimbilia mahakamani. Wakishika nchi hii, si ndio watataka kuwachari nchi?
Kazi tunayo. Mwingine akasema kwamba hatutaki political za kutekana sisi, wewe ni msaliti, umewasaliti wenzio, huenda ulikuwa unatoa hadi location watu wakamatwe. Mwingine anasema kwamba Mbowe kweli umemshika Msigwa pabaya sana, tunaomba umpeleke simu zake akatakuja kufa na pressure ndugu yetu. Mwingine anasema kwamba Kamanda Mbowe, shikilia hapo hapo ndo utajua utaumwa au vipi. Mwingine anasema hii barua Mheshimiwa Mbowe hakuiposti mitandaoni, binafsi najua kuhusu hii kesi kupitia wewe Mbowe, endesha mambo yake kwa umakini na weledi mkubwa sana. Ulipata bahati ya kujua mapenzi ya Mungu, ulitakiwa kuenenda hivyo ulivyo. Mwingine anasema kwamba ni kweli walitaka wajibu kwa nyaraka tu hizi ya kutaka huku ni kulazimisha mijadala isiyo na uhakika. Mwingine anasema ulitaka ujibiwe sasa kwa maneno ya kanga jukwani, hapo ndipo umejibiwa, nenda kapambane huko. Mwingine anasema nimechagua njia sahihi kabisa kuweza kuona ni wapi ambapo nitafikia. Mwingine anasema uliomba ujibiwe, sasa umeamua kujibiwa ukiwa mahakamani, unaanza kutafuta huruma hapa. Tulia ujiandae kujibiwa mahakamani tu utakuwa na adabu. Mwingine anasema utaenda kutolea ushahidi huko huko. Mwingine anasema wewe mwanaume unahangaika kuwazungumzia wanaume wenzako, najua unavimba huko uliko, hebu chomoa hicho kidole tuone ni kwa namna gani utaweza kuongea. Mwingine anasema acha kulialia, jibu tuhuma zilizonazo mbele yako. Mwingine anasema ikikumbukwe pia former vice chairman wa CCM alikushtaki na ukashindwa kesi. Ukianza ku make mambo ambayo hayakuhusu basi utaona. Mwingine anasema pambana na hali yako mwanasiasa wa ajabu wewe, umekuwa ukihamahama ovyo. Mwingine anasema sasa Msigwa unakuja X ili sisi tukusaidie nini? Nenda mkamalizane mahakamani huku hatuna cha kukusaidia wewe. Mwingine anasema ulitaka hoja zijibiwe, utajibu mahakamani. Ulichokuwa unabobwaja sio political problem, ni personal problem. Msigwa, anza kuuza kila ulichonacho kwenye hili utatoboa. Mwingine anasema kweli za nini wewe, si unapigania haki? Peleka ushahidi kwa Chadema Digital sio ya chama, ni inamilikiwa na mtu wa Kenya, acha kelele wewe. Mwingine anasema hii utalipa pasta, huna namna, kama utabisha muulize msiba kilichomkuta. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana huko mitandaoni, kila mmoja amekuwa akionyesha ni kwa namna gani ameweza kumsupport Mbowe kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea. Mtu mwingine anasema kila kitu ni siasa katika maisha, nenda kathibitisha mahakama, hiyo sio kashfa ulizomwambia Mbowe, acha kulialia. Mwingine anasema kaa wakushtuliwa wewe, naendelea kuropoka na wanachadema wataleta hii habari sana. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi mitandaoni, kila mmoja amekuwa akiendelea kuandika kile ambacho anapaswa kuweza kukiona. Sasa ikumbuke kwamba kuna moja kati ya kauli ambazo zimeandikwa kwenye barua ya Mbowe kumtaka Msigwa aweze kulipa fedha hiyo zaidi ya shilingi milioni bilioni 5. Sasa hizo kauli ni pamoja na ile ambayo inasema Chadema ni SACCOS, lakini pia kauli nyingine ilikuwa inasema kwamba Mbowe anaifanya Chadema ikawa kama ni chama cha kawaida, lakini amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaanzisha Mbowe Foundation ambayo inakopesha fedha kwenye chama. Sasa hiyo iliweza kumchukiza Mbowe. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.